Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, hubiba ilayya min dunya an-nisau wat-tib, nimependezeshewa mimi, nimejaliwa mimi kupenda katika moyo wangu wanawake na manukato. Wajuila qurrata aini fi salat, na nimejaliwa mimi kuwa tulizo la jicho langu linapatikana katika swala. Ndugu zangu katika imani, hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufahamisha kwamba katika vitu ambavyo ametiwa navyo mapenzi katika moyo wake, kwanza ni kuwapenda wanawake, kwa sababu wanawake wanastahili kupendwa. Wanawake ndio mama zetu, wanawake ndio wake zetu, wanawake ndio wanyonge wetu, wanawake ndio wanaotuhudumia. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na huruma na kuwapenda wanawake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam pia akasema yeye anapenda manukato, anapenda mafuta mazuri, anapenda udi, anapenda vitu vinavyonukia. Na Muislamu anatakiwa apende uzuri, apende kunukia, wala asione hasara kununua vitu hivi, wala hakuna israfu kwa kusema kwamba mtu anatumia mafuta ya ghali, anatumia udi wa ghali. Vitu hivi havina israfu. Hivi ni vitu vinavyompendezesha mtu, vinavyompa mtu harufu nzuri, akapendeza mbele za wenzake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia yeye amejaliwa kwamba pumbazo la jicho lake, pumbao la moyo wake, mahali anapojisikia amani na utulivu ni pale anapokuwa anaswali. Anapokuwa katika swala anakuwa ametulizana, anaona raha yeye. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwapenda wanawake, wenye kupenda manukato, na pia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie swala ziwe ni pumbao na tulizo za nyoyo zetu na macho yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.